Ulikuwa wapi muda wote kwenye kupika chai? Mpaka mimi naongea hapa hadi koo linakauka. Kujishaua, hebu nipishie mimi.
Hiyo mitoto mingine kama ina laana.
Nataka tushauriane au atuambie biashara gani ambayo yeye anaweza akafanya. Manake nilikushirikisha swala la genge, lakini wewe mwenyewe ukatolea comment. Sasa nataka yeye mwenyewe athibitishe hapa kwamba genge anaweza kufanya au afanye. Mwisho wa siku nisije mtoto wa watu mimi nikajikurupua zangu hapa paka Mabibo, nikakusanya matenga yangu we, minyanya, minyanya chungu, mibamia, michungwa, mikadhalika, huyo ki mpaka hapa. Alafu mwisho wa siku akakataa, tukaishia kuyapika na kuoza na kuwagaia majirani.
Mume wangu, huyu Manyota ni mdogo wangu, mimi najua vizuri, tofauti na wewe unavyomtambua. Mimi kazi ambayo Manyota inamfaa ninaifahamu, na ndio maana kama unakumbuka nilikwambia baada ya kuniambia masuala ya genge nikakwambia kwa mdogo wangu masuala ya genge hapana, labda mfungulie library.
Ni kweli shemeji. Mimi siwezi kuuza genge bwana. Genge ni mambo ya kike hayo. Wewe nifungulie mimi library. Najua pale nitachezea chezea kompyuta nini. Nitaingiza ingiza nyimbo na CD pia bado nitauza. Lakini genge sio kweli bwana.
Kweli. Na kingine mme wangu, huyu ukishamfungulia hiyo library, sisi tutapata kwenda kuingiza vimuvi movie. Si unajua tunapenda vimuvi hapa haka, hatutapata shida ya kutoa hela tena. Tunaenda kumfurahisha mwingine.
Yaani nasikitika. Shemeji yangu. Yaani umekaa kabisa, umekaza. Shemeji.
Daki Mwiba. We Daki Mwiba. Daki Mwiba. Kwani ninavyokuita kila wakati unisikia au? Hebu nyanyuka ukatupikia chai, njaa zinatuuma.
Ona nini wewe na jamani? Kwani dadako Kibwana si yupo? Mwambie achemshe chai.
Hivi tukiungua, unaweza kututibu? Sisi muda wetu wa kupika ni bado. Ukifika tutakupikia na utalala mpaka utachoka.
Na siku nikija kukutia kwenye mikono yangu utakuja kuniona mimi mbaya. Unapokuwa unaongea na mimi, naomba utambue kuwa unaongea na mtu mzima. Hayo masuala yako ya kutoka huko unakuja unanipigia mikelele kama unaongea na mtoto mwenzio, hiyo tabia yako ikome. Na unavyoendelea hivyo utakuja kushindwa kuishi kwenye miji ya watu. Jirekebishe mdogo wangu, hayo sio maisha.
Si unaweza kunipiga? Nipige, jifanye hizo akili zako hazipo timamu. He, jamani.
Fanya mambo ya library. Mimi genge mtu wa kiume siwezi kufanya. Kompyuta kidogo ni nabonyeza bonyeza hivi. Alafu mke wangu wewe unakosa hata haya. Eti sina fuatilia movie. Toka na kuisha tunaangalia movie. Aya, kwa hela gani? Kwa pesa gani ambayo mimi ninayo? Yaani mimi nimnunulie mdogo wako makompyuta, ma CD, nimpangie frame. Kwa hela gani? Hivi nyinyi mimi mnanionaje? Yaani kutoka asubuhi kurudi jioni humu ndani, basi tayari nishakuwa mimi na hela. Nani anaweza uchizi huo na ujinga huo? Kwa hela gani mimi ninayo mimi nikamnunulie mdogo wako makompyuta? Humu ndani unaona unajua TV yenyewe hatuna. Hiyo TV yetu ambayo tulikuwa tunaiangalia chumbani ishaharibika. Sasa tuna TV. Hiyo movie tutakuwa naangalia wapi wewe? Vitu vingine tuongeeni kama watu wakubwa. Shemeji, uwe na mikazo wakati mwingine. Usiongee tu ili mradi. Shemeji, hivi na hivi.
Inatosha.
Inatosha nini? Sinamwambia ukweli mdogo wako.
Naona sasa hivi unataka utupande kichwani. Naona unamnanga na kumsimanga. He? Maana ya kutukalisha kikao tuulize. Si umeona unajiweza? Una uwezo wa lolote tutalolisema, una uwezo nalo.
Shemeji, hizo unazoleta ni dharau bwana. Inawezekana mimi niuze genge.
Yaani nikae kabisa chini na nakaa nauza genge, watoto wa kike wanakuja pale, wewe wananichola tu, wananiangalia nini. Ah, hiyo sio kweli bwana. Hiyo sio haki kabisa. Wewe kama unaona hujajipata, ni bora tutafute hela taratibu taratibu. Ukipata mimi nifungulie library, nifanye kazi ya library. Lakini genge sio kweli.
Manyota, narudia, Manyota. Wewe sio mwanaume wa kwanza kuuza genge. Mwanaume gentleman shupavu achagui kazi. Yaani wewe ukiniambia kwamba huwezi kuuza genge, Manyota, mimi nitakubeba mpaka lini? Ifikie stage uchoke kuniomba mimi hela vime. Mke wangu, hebu ongea na mdogo wako.
Wakati umetuuliza ukiwa na maana kwamba tutalolisema una uwezo nalo. Kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi Manyota nakushukuru baba kwa sababu umesema ukweli. Umeona mke wangu, Manyota akasema ukweli. Na mimi sitoumiza kichwa. Takachokifanya mimi, maana siwezi kubeba mzigo ambao usiobebeka. Nitakachokifanya mimi maskini ya Mungu, tatia hisani tu, tamtafutia kanauli kake huyu bwana. Nitamkabidhi bwana Manyota, hichi kinakufisha nyumbani kwenu. Siwezi kukaa na mzigo. Jitu zima nilihudumia mimi hili. Mafuta linaniomba, sabuni linaniomba. Ah, bwana we. Sasa tazama sasa hivi, Tazama sasa hivi tunavaa vipensi sawa. Yeye kavaa kibukta, mimi kibukta. Yaani hapa shida ni moja tu kwamba mimi na yeye huyu hatujapishana sana age. Yani hilo ndo shida kwamba tunazoeana zoeana kiasi rahisi.
Hapo unapotaka kujisaka kutafuta nauli, jua unatafuta nauli za hawa wawili, mimi na mdogo wangu. Ina maana ukimshindwa huyu, umenishindwa na mimi, tunaondoka wote.
Sawa Manyota. Nauli mimi sitafuti baba. Mmeshinda wewe na dadako, mmeshinda.
Hayo makelele vipi? Yaani sebule nzima mnasikika nyinyi tu.
Ongea na wewe mdogo wako anayejikuta kila mtu anamuweza humu ndani. Yaani katoka huko anakuja mimi kunibwatiza kuhusu chai. Kweli mnashindwa kupika chai kibwaya?
Hivyo wewe na hujioni mwili wako kuwa mdogo na huyu Dakibiba ni mkubwa, ila bado unamjibu kama unamuweza. Kwa makelele yote yale jiko hulijui?
Hivi nyie mnaniona kama vile mimi sijielewi? Mimi nina akili zangu. Mimi huyu namkumbusha wajibu wake ambaye mama alimuitia hapa.
Dakimiba, lala, mimi nitaenda kupika.
Ulikuwa wapi muda wote kwenye kupika chai? Mpaka mimi naongea hapa hadi koo linakauka. Kujishaua, hebu nipishie mimi.
Yeye mtoto mwingine kama ina laana.
Taratibu basi. Si unajua mimi naye hatujalalishwa bado. Afu wazazi wangu ni wakali sana. Naogopa nikipata mimba itakuwaje. Naomba tutumie kinga.
Oh. Sawa. Lakini hapa sina. Labda nipe dakika moja nikanunue dukani.
Bila shaka nakusubiri.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa na dukani hapo mara moja alafu nigeuke home.
Au na mambo yako?
Kawaida tu, ni mambo tu ya kawaida. Si unajua harakati hapa mjini.
Tena basi tuongee mara moja.
Niache bwana kidogo, si unajua harakati.
Bwana utaenda tu, twende.
Penzi, mbona nguo zangu sizioni?
Hiyo nilijua. Hujawahi kuja hapa ukakaa ukatulia. We ni muda wote una haraka. Hivyo nguo zako nimeziloweka.
Umeziloweka?
Ndio. Yaani humu ndani hamna anayetoka wala anayeingia. Ni mimi na wewe tu.
Kwa hiyo ule muda nilikuwa naongea vile vitu ambavyo nilikuwa nakwambia ulikuwa unavisikia vinapita huku vinatokea huku, si ndio?
Kwani kuna shida gani?
Shida ipo tena sio ndogo, kubwa tu. Kumbuka nimeshakwambia kwamba nilimjuza nipo njiani naenda.
Mpenzi wangu mbona sana kwako.
Haujui tu.
Naomba unisamehe. Basi sawa, nisikilize.